Unajua bana, kuna maisha mengine inabidi utumie akili kweli.
Game ndio kitu maana cha msingi.
Inawezekana ukapata.
Yaani mpaka nimeshtuka.
Ukisikia dharau ndo kama hizi. Sasa mtu anatupita tu hapa maana hatuoni au vipi?
Yaani mtu halali hapa hamki hapa. Anashindwa kusalimia hata ndugu zake kweli? Eh?
Hivi naomba niulize kitu kimoja. Yule ni ndugu yenu kweli?
Sema kweli yule baba. Yaani katupita hapa kama misukule.
Yaani mimi kuna wakati hata sipati picha. Na siaminiki kama yule ni ndugu yenu kabisa.
Mambo mengine ya kuvumilia. Hata sasa
Ya ndugu yetu unashindwa hata kusalimia wakati unatuona tu hapa. Yaani umetoka huko unawakuta wenyeji wako hapa. Eh? Unapita tu. Wewe ni binadamu kama binadamu wengine bwana.
Wakasikia.
Yaani kazi yake kuvaa mikoti na misuli namna ile kama ana mshipa.
Ndekio. Mimi ndio maana kila siku nakwambia. Huyu jamaa huyu anatufai. Kwenye udugu ambaye tumtoe kabisa.
Mimi nimechoka. Yaani kiukweli nimechoka mume wangu. Kila siku moyo wangu umekuwa ni yaani nikimuona tu yule ndugu yenu, moyo wangu una amani, moyo wangu unapasuka, yaani mpaka nahisi hata pressure ya kupanda na kushuka. Na mtakuja kuniua kwa sababu ya ndugu yenu.
Sasa akupe pressure, kakuoa yeye au nimekuoa mimi?
Sasa kile chungu anapeleka wapi?
Alafu si ndio tulichopikia maharage juzi?
Labda naye anapika maharage. Huko santemu unaweza kuwa mkubwa lakini ukubwa wako hakuna akili, hakuna kukua hakuna.
Ehe, afadhali nimekuona. We mjarano wa kusahaya adabu hauna wewe.
Nisikize nikwambie. Tena uweke akilini mwako. Sikuogopi na vitu silipi.
Umenichukua mimi nyumbani kwangu msobe msobe mpaka kule kwa Madija. Nikakukopea hela, nimekudhamini, ukaingia mitini, utegemea nini? Ridhaa nimetoa, vitu vimeuzwa na cha kunifanya huna. Upo msichana?
Nilishindwa kulipa. Nilishindwa kulipa na kuuliza kihelehele chako tu cha kuondoka hapo kaenda kule kamwambia mama nani kule, eti uza vitu kama nani wewe?
Nenda kanunue vitu vyako, umejipata? Vitu ndio vishauzwa bidada, upo nyonyo. Hapa ni mjini. Njoo na akili tu. Maisha utayakuta huku huku.
Na wewe Mwarabu wa Kariakoo, nakuuliza tu, nalipa ulipa?
Silipi.
Wewe
Alia kutuma kuchukua hela za watu ndio huyo atakaye kwenda kuchukua vitu vyako. Silipi chochote na una cha kunifanya mpumbavu mmoja wewe.
mpumbavu mwenyewe, talipa ulipa? Na wewe nini? Na wewe nini nakuuliza? Wapilikani kwanza nikuulilwa. Habari ya kukane kukwida kunu ngukodi na barabara ngutongoa na munu. Afu nkuingili maswala ngula kakuhusu. Tenda mwanzo na mwisho. No kwanza likoti yake kama haina uvoji homo. Afwa. Ushirikana wika kukaa kukupete pete jalo kumwinga kulya kaza kungufuatilia nangu mmalanga. Wa. Utende mwanzo na mwisho kungufuatilia. Kunu ngwelewa. Alafu na wewe. Yaani vita njo kwanza inaanza. Kula ile.
Nitakapokuja nitakupokea hivyo hivyo, mpumbavu mmoja wewe.
Yaani nakwambiaje sijamalizana wewe na mimi.
Sikuogopi na sitakuja kuogopa mpumbavu mmoja.
Na utanijua mbavu.
Yaani kama unakuja njaa hivyo mimi nakupokea unavyotaka wewe. Wewe mshamba nini?
Karibu.
Size.
Salama. Kwema.
Mzee.
Hapana, mzee hayupo, ila yupo mdogo wake.
Basi naomba tutie.
Shemeji. Shem.
Size.
Safi, karibu. Wema.
Tumeelekezwa na Ndela kwamba hapa kuna chumba.
Chumba?
Ndiyo.
Mna uhakika Dela kawaelekeza hapa kuna chumba?
Ndiyo.
Kwa hiyo nyinyi ndio wapangaji?
Sisi ndio wapangaji.
Sawa. Chumba kipo.
Tunaweza kukiona?
Karibuni.
Chumba tumekiona na nimeridhika nacho.
Ha? Hey.
Basi karibuni. Chumba kama kile, na sijajua kama lini mnaanza kuhamia.
Ngoja tuangalie jioni waweza tukaje.
Oh.
Hamtaki hata kufikiria fikiria kidogo?
Basi sawa. Karibuni sana.
Asanteni. Ai, karibuni. Wewe unataka kuponza wenzako shemeji. Wewe unajua ile ni jumba lenu jinsi lilivyo. Alafu au ndo tamaa ya hela?
Unaambiwaje? Karibu kwenye nyumba ya mfalme.
Hii ni nyumba ya ufalme au nyumba ya mauzauza na hata hakuna faida yoyote? Jamani, Mungu wa. Wewe shemeji, hivi kweli upo serious na hili swala? Ah.
Funga funga tuondoke, mchawi ana huruma, kamtafuna mwanawe Hadija, kafanya maji ya kunywa. Funga funga tuondoke, mchawi ana huruma, kamtafuna mwanawe Hadija, kafanya maji ya kunywa. Ndugu zangu, mmekuja huku lakini mlikotokea kuna matatizo makubwa sana. Matatizo. Hili tatizo lipo ndani ya familia yenu. Kwa hivyo leo hatuwezi kufanya lolote. Tawile,
Sasa mzee, tunaondoka vipi sasa wakati labda sangie utogee chochote kitu ili mradi tuondoke nacho tukazuie tatizo hili.
hamna cha kufanya. Nyinyi leo itabidi mrudi tu. Mimi sina msaada mwingine kwa siku ya leo. Mzimu unakataa niwafanyeni lolote lile. Lakini mambo yatakuwa mazuri. Nyinyi rudini, mmoja atakuja kesho hapa. Nitampa vitu vyote vitakuwa tayari. Kwa sababu siku ya kesho ni siku nzuri kwa mambo yenu.
Kwa sababu fanya mpango japo kidogo tu, tupe dawa ya kutulinda leo ili kesho turudi.
Tukifanya jambo hapa leo litatokea swala kubwa sana, jambo kubwa ambaye hili litakuwa dogo la kwenu hili. Kwa hiyo mzimu mimi unanikataza leo nisifanye lolote lile. Nyinyi rudini. Mmoja atarudi kesho hapa.
Hapo sasa basi sawa. Yaani mimi nitabaki hapa, alafu huyu ataenda kule. Akienda kule maana kesho atarudi kwa sababu huyu mkubwa.
Ha? Kwa ukubwa wangu mimi sizuruliki na kile kitu, si ndio?
Nendeni wote pamoja kama mlivyokuja.
Mimi nimekuja kutokana na maagizo ya jana.
Ndio.
Kwa nimefuata dawa babu.
Sawa. Dawa umeipata. Hata kwenye mzimu wangu nimeangalia ni siku yake nzuri ni ya leo. Sawa, pata dawa wewe hapa. Hii dawa nakupa, usiende kufanya kinyume na hii dawa. Chukua hii. Chukua hiyo dawa.
Ila kupaka dawa mimi.
Haupakai kitu. Ruhusa kuchukua. Hiyo dawa nenda kamwage kwenye kizingiti. Utapata majibu ya haraka sana.
Kwa babu, una uhakika hii dawa ndo mwisho wa matatizo?
Yaani kila kitu hapo kimekuwa sawa tu. Sijawahi kufanya kitu nikakiharibu. Sijakosa mimi. Kila kitu kinakuwa vizuri tangu nianze uganga wangu.
Basi sawa.
Kiukweli mume wangu, nimefurahi sana kuja katika nyumba hii. Maana lile gereza la kule nilikuwa sina hata amani.
Da, mimi niseme tu kwamba lilikuwa ni swala la muda tu. Na hivi sasa tunaweza kufurahia kiwanja chetu kingine kipya. Hata leo tuna mchezo wetu mwingine mpya wa kucheza hapa. Hutaki?
Hamna, naanzaje kukataa sasa?